Yote mandoto ya ajabu. Usalama pekee ni kumpa Yesu maisha, ni kumpa Yesu maisha.
Amina. Hallelujah.
Petro anajibu anasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Sikiliza, unaposema Kristo unataja cheo cha Yesu, unatajwa ile nafasi ya kutiwa mafuta, ya kuwekwa wakfu. Hakuna mtume anayeweza kumkomboa mtu. Nasema, narudia kwa sauti kubwa, hakuna mchungaji, hakuna nabii, hakuna mwanzilishi yote anayeweza kumkomboa mtu. Ni Yesu.
Hallelujah.
Ametiwa mafuta, ametiwa mafuta, ametiwa mafuta.
Yesu.
Tuko kama vyombo tu vya kutimiza kusudi la Bwana, tuko kama vyombo tu vya kutimiza kusudi la Yesu. Lakini Yesu alimaliza yote, Yesu alimaliza yote. Akikuokoa moja kwa moja umewekwa huru. Akikuokoa ile toba ikatokea ndani, Roho Mtakatifu anachukua nafasi, matendo mema yanaumbwa ndani, tabia njema zinaingia ndani. Maana tendo la kumkomboa mtu haliendi kwa ushawishi wa maneno, haliendi kwa vizuizi au vipaumbele vinavyoonekana. Ni tendo la Yesu anayeweza kukausha kila uchafu, kila tabia ngumu. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Hallelujah.
Yesu ni Kristo, Yesu ametiwa mafuta. Hatuhitaji pipi za upako, hatuhitaji vichupi, hatuhitaji kandambili, hatuhitaji vichanio, hatuhitaji manyoya. Yesu
Yeah.
anajitosheleza, anajitosheleza, anajitosheleza. Nafasi zote amezichukua Yesu Kristo. Usimchukulie Yesu kama binadamu wa kawaida. Usimchukulie Yesu kama mtoto wa seremala. Napomsema Yesu, ona ulinzi, ona kukombolewa, ona kuwekwa huru. Ayayayayaya, nasema Yesu ni amiri jeshi mkuu aliyekuwa na mamlaka yote.
Yes. Ndio.
Maandiko yananiambia unaposoma kitabu cha Efeso ile sura ya kwanza 18, Yesu baada ya kufufuka akaketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, akaketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Maandiko yanasema juu ya usultani, juu ya nguvu za giza, juu ya kila usalimu, kuna mambo yasiyoonekana kwa macho ya kawaida. Kwenye ulimwengu wa roho viko vitu vibaya vinafanya kazi, yako maroho mabaya yanafanya kazi, lakini Yesu amewekwa juu, amewekwa juu, amewekwa juu, juu ya mambo yote.
Amina.
Amewekwa juu ya mambo yote, amewekwa juu ya mambo yote. Ukiwa na Yesu hakuna nyota kufifia. Yesu ni nyota ya asubuhi. Alipozaliwa, maandiko yanasema nyota ikang'aa, nyota ikang'aa. Wanajimu wakaanza kujiuliza, mamajusi, hii ni nyota ya namna gani? Hawakujua ya kwamba tangazo la Mungu la uzao wa mwanamke kuponda kichwa uzao wa mwana au uzao wa nyoka limetimia. Yesu ni nyota ing'ayo, Yesu ni nyota ing'ayo. Hauhitaji ilizi, hauhitaji kujifunga funga, hauhitaji kufafa.
Ndio.
Wewe ukiwa na Yesu tu. Paulo anasema tangu sasa nimepigwa chapa za Yesu, nimepigwa chapa za Yesu.
Sai.
Ukimpokea Yesu hauhitaji kwenda kwa mwananilie akupatie katao. Wewe unamhitaji tu Yesu, ni kufungua moyo na kuamini kinachohubiriwa na kumpokea Yesu mzima mzima. Sisi sio wajinga tusiomwelewa Yesu, tumeacha yote, tuko hapa kumsema Yesu, tumemshuhudia kwenye maisha yetu.
Amina.